Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi tena leo katika siku nzuri ya Jumamosi ya leo, katika kila kuingia na kutoka kwetu. Baba, tunakushukuru tulivyokuwa tukiutafuta uso wako. Mungu, haukutuacha peke yetu. Wewe ulitupigania, wewe ulitufunika na wingi wa fadhili zako. Naam Baba, tunakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu. Na ninakushukuru kwa muda huu tena Bwana, unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii jioni ya leo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulia akili zetu sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa Bwana Mungu, asubuhi nilijifunza pamoja na wewe namna ambavyo tunaweza tukaangalia njia ya pili ya kumuona Mungu katika maombi yetu kwa vitendo kabisa. Nikajifunza nawe namna ambavyo ni muhimu sana tukaungana na Mungu katika uwepo wake kwenye maombi yetu. Nikasema ni muhimu sana tukatamani, lakini pia tukawa na uzoefu tunapoingia katika maombi yetu tuone uwepo wa Mungu. Na swali ambalo unaweza ukawa nalo ukajitathmini, wala hata sio lazima unijibu, lakini jaribu kujitathmini. Umekuwa na uzoefu wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako? Umekuwa na uzoefu wa uwepo wa Mungu yamkini kwenye maombi yako? Nataka tu ujitafakari, itakusaidia kuongeza bidii katika kumtumikia huyu Mungu tunayemtumikia. Lakini asubuhi tulivyokuwa tunamalizia maombi yetu, nilisema unajiunganishaje na Mungu? Unajiunganishaje na Mungu? Hili ndio lilikuwa swali langu ambalo nilimaliza pamoja na wewe. Na hili ndio swali ambalo ninataka tulitafakari kidogo kwa upana. Litatusaidia sisi kupiga hatua kidogo. Ili tuweze kujiunganisha na Mungu, lazima tutoke kwenye maombi ya kujitegemea kama tulioyaona kwa ndugu zetu asubuhi akina Yakobo na Yohana. Lazima tutoke kwenye maombi ya ubinafsi kama yale, na maombi yetu yaweze kuwa na mwelekeo wa Mungu. Yakobo na Yohana, baada ya kugundua kuwa Yesu ni Masihi, walianza kujiangalia wao zaidi kuliko kuliangalia kusudi la Mungu juu ya wanadamu. Kwa hiyo kwenye ufahamu wao wakawa wanapiga mahesabu namna gani wanaweza wakafaidi kwa kukaa karibu na Yesu. Hawakuliangalia kusudi la Mungu ni nini. Wakati mwingine tunalazimika kujiunganisha na uwepo wa Mungu kwa njia kadha wa kadha. Nilisema wakati mwingine inawezekana ukawa unajiunganisha na Mungu kwa kujifunza neno la Mungu, kwa kumwimbia Mungu, kwa kumsifu na vitu kama hivyo. Tunafanya hivi vyote ili tuweke akili zetu vizuri kumwelekea Mungu kwanza na kulitambua kusudi lake kwetu, ndipo tuweze sasa kuleta mahitaji yetu. Sio tunaingia tu kwenye maombi unaanza nipe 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 nipe, mwisho amina, unaondoka. Hapana. Maombi yetu lazima kwanza yamwelekee Mungu. Wajua mpendwa mwana wa Mungu, maombi ni moja ya heshima kubwa sana ambayo Mungu ametupa. Na sisi sote tunahitaji sana kujifunza kuomba, lakini pia tunahitaji kujifunza kuomba vizuri. Sijui kama ulishawahi kujiuliza jambo hili. Kwa nini baadhi yetu hatuwezi kuomba vizuri kama inavyotupasa?
Ninaweza nikashare nawe uzoefu huu. Wengi wa watu ambao hatuwezi kuomba vizuri ni kwa sababu tuna maswali mengi sana kuhusu maombi. Tuna maswali mengi sana. Wengine wetu hatuna uhakika. Wengine wetu tuna sita sita. Hatuna uhakika au yani hatuna uhakika tuombeje, tuombe nini? Hatuna uhakika. Na mazingira ya maombi kama hayo, tusitegemee kumwona Mungu akifanya mambo makubwa. Lakini nataka nisisitize jambo hili mpendwa, maombi ni kitu cha msingi sana katika maisha ya Mkristo. Kama tunataka tulete mabadiliko kwa mtu mmoja mmoja, kwenye familia zetu, kwenye mataifa yetu tuliyopo, kwenye ulimwengu wote, kama tunataka tulete mabadiliko kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho tunazoziishi kabla Yesu hajaja kulinyakua kanisa, ndugu, maombi ndipo mahali pa kuanzia. Maombi ndio mahali pa kuanzia sisi kujiunganisha na Mungu. Mara tu Bwana Yesu alivyopaa kwenda mbinguni, liangalia kanisa la kwanza nini lilifanya katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 14. Biblia inasema, kisha wakarudi wale mitume kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni, ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Wakati walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo, Tomaso, Bartolomayo na Matayo, Yakobo Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Hiki ndicho kilichokuwa kitu cha kwanza mitume walifanya. Maisha yao yote walitegemea maombi. Maisha yao yote walimtegemea Mungu kwenye maombi. Maisha yao yote hawakuthubutu kupiga hatua moja ya kihuduma bila kutafuta uelekeo, bila kutafuta maongozi, bila kutafuta mkono wa Mungu. Matendo 2:42 inasimulia kitu kidogo, inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Mpendwa mwana wa Mungu, usifanye mistake. Unataka kupiga hatua fulani katika maisha yako, usifanye bila kutafuta mkono wa Mungu, bila kutafuta maongozi ya Mungu, bila kutafuta neema ya Mungu. Usikubali. Ndio maana tumekuwa pia na harakati kila mwezi, at least tunapomaliza mwezi, at least tunapoanza mwezi, tutafute neema ya Mungu ya kutembea nasi katika mwezi husika. Tutafute mkono wa Mungu kutembea nasi katika mwezi husika. Tutafute maongozi ya Mungu ya kutuongoza katika mwezi husika. Ni muhimu sana, usikubali kutembea katika movement fulani, katika platform fulani ambayo unataka kuifanya katika maisha yako bila kumtafuta Mungu. Usifanye makosa hayo. Usifanye. Mitume walitaka kutolewa kwenye reli. Tujifunza hii kwenye Matendo ya Mitume 6 mstari wa 4. Walitaka kutolewa kwenye reli kwa habari ya kuhubiri Injili na kuomba. Wakawaambia hapana, chagueni ninyi watu ambao wamejawa na hekima, wawahudumia wajane. Sisi acha tu concentrate na maombi na kuhubiri Injili ya Kristo, maana kwa hilo sisi ndo tumefungwa. Nalikumbuka kanisa moja kwenye Matendo ya Mitume sura 12, kanisa lililokuwepo kwa mama yake na Yohana Marko. Biblia inasimulia walikuwa wakimuomba Mungu pasipo, walikuwa wanamuomba Mungu kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii walikuwa wanaomba kwa bidii. Nataka utafakari jambo hili mpendwa mwana wa Mungu. Hawa tunaowasoma Ni watu ambao walikaa na Bwana Yesu miaka 3.5. Walikaa pembeni ya Bwana Yesu miaka 3.5. Waliona kila aina ya miujiza ambayo Yesu alifanya. Kama hawa watu ambao walikaa miaka 3.5 na Bwana Yesu, siku kwa siku wako naye, walitegemea kwa kiwango hiki maombi. Ni kwa kiwango gani sisi tutahitaji sasa kutegemea maombi? Mbona tumejiingiza kwenye kaburi kwa kupuuza maombi, wapendwa? Kwa nini? Hebu tathmini mpendwa mwana Mungu. Tathmini maisha yako ya maombi mpendwa. Uchunguze moyo wako. Ni kwa kiwango gani moyo wako umekuwa na muda na mambo ya kimwili badala ya kumwangalia Mungu kwanza? Kwa kiwango gani moyo wako umeangalia matamanio yako, uchumi wako, ndoto zako kuliko kumwangalia Mungu na kusudi lake? Hebu tumia muda kabla ya maombi yako kuugeuza moyo wako kutoka katika mambo ya kimwili na kumwelekea Mungu kabla hujapeleka mahitaji yako. Hili ndio jambo ambalo ninatamani Mungu wetu aliye hai atusaidie. Ninatamani sana mpendwa mwana wa Mungu tuweze kujua jambo hili liweze kutusaidia kupiga hatua katika maisha yetu ya maombi. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, neema ya Mungu iwe juu yako, ya kwamba tukapige hatua kwenye maombi. Neema ya Mungu iwe juu yetu, tuweze kuwekeza kwenye maombi kwa kiwango cha kutosha. Mungu anataka kututumia kwenye majira ya nyakati hizi za siku za mwisho. Bwana anataka kututumia ndugu. Bwana Yesu anataka kututumia kwenye familia zetu tulete mageuzi. Anataka kututumia kwenye maeneo yetu ya kazi tulete mageuzi. Tusipokubali kubadilisha mfumo wetu wa maisha yetu ya maombi, hatuwezi kuleta mabadiliko. Unatamani Mungu alete mabadiliko ndani yako? Mungu aamshe roho yako? Mungu aachilie roho ya neema na ya kuomba. Weka mkono kifuani niombe kwa ajili yako. Baba na Mungu uishie milele na milele, Mungu mtakatifu, kwa kinywa cha Nabii Zekaria unasema kwamba utatumwagia roho yako ya neema na ya kuomba. Kuna mazingira Baba tulifanya vibaya, tukapuuza, tukathamini mambo yetu ya kimwili, hatukuthamini Bwana kazi yako ya msalaba na kujidhabihu kwenye maombi. Baba, ninaomba uturehemu. Tulitanguliza mambo ya familia zetu na kazi zetu kuliko kutanguliza maombi. Baba, ninaomba uturehemu. Lakini ninaomba Bwana jioni ya leo kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anatamani kuwa na nguvu mpya ya maombi. Baba, katika jina la Yesu, kama uishivyo sawasawa na neno lako, ninaomba Mungu ukaiachilie roho yako na ya neema na ya kuomba juu ya baba huyu na juu ya mama huyu na juu ya vijana hawa ambao wanatamani Mungu kukua katika maombi, wanatamani kuinuka katika kizazi hiki, maana hiki ndicho kizazi ulichokiachilia Bwana, tuweze kukutumikia katika nyakati hizi za siku za mwisho, tulete mabadiliko Bwana. Ninaomba neema hii juu ya mtoto wako huyu, mtumie sawa sawa na mapenzi yako, mtumie Bwana. Ninaipinga roho ya uvivu wa kuomba ndani yake, ninaipinga katika jina la Yesu. Ninapinga roho ya kutangatanga na mambo ya dunia, hata kusahau kazi yako Mungu ya msalaba, ninaipinga ndani yake katika jina la Yesu. Ninaachilia neema ya roho ya kukucha we Mungu ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Na jioni hii anapoenda kupumzika, ninamwombea ulinzi mkuu Bwana wa kimbingu juu yake na nyumba yake na mali zake katika jina la Yesu. Wewe ukamtunze na kumfadhili sawa sawa na wingi wa rehema na neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninamwombea. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Ninaamini utakuwa umepata nafasi pia ya kujidhabihu kuiombea ibada yako ya kesho. Mungu aliye hai akubariki. Umebarikiwa, share na mtu mwingine pia naye akaweza kubarikiwa. Mimi ni mtumwa wa Kristo, sio na faida Shagiru. Mungu mwenye neema akutunze.